Series ama ni nini?
Ah, okay, ngoja muda ukifika wakati mwafaka.
Sawa, lakini inaelezwa wewe ndo kama boss wa ile kitu.
Oh my God.
Ndio maana hata baadhi ya matukio tayari ambayo yametokea ni wewe ndo unaandaa na una control. Ni wewe ndo ulikuja na wazo la kuwakutanisha wenzako na ukafanya yale, labda umueleweshe mtu kidogo kuhusiana na ile kitu.
Ah, ni kwa sasa nisingependa kuongea chochote kwa sababu muda bado hujafika kuongea hayo kuhusiana na B6, lakini kila mtu ni boss kwenye B6. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana mchango kwenye B6. Kwa hiyo kila mtu ana ukubwa wake, hamna boss wa mtu. Kila mtu ni boss wa yeye mwenyewe.
Hiyo Big Six, watu muhimu wa sita muhimu, umesema watu sita muhimu, eh? Ni muhimu kwenye nini? Na kuna watu muhimu wengi sana ambao mimi najua ni karibu kwa IRENE UWOYA. Wale ni muhimu kwenye nini, lakini wewe siwe tasnia nyingine, labda muziki, michezo, labda mpira. Mimi najua kuna watu wengi sana ambao ni muhimu. Hawa ni muhimu kwenye nini na kwa nini wasiwe kwenye tasnia nyingine?
Sijasema muhimu kwangu.
Ni muhimu kwenye nini?
Nimesema Big Six, watu wakubwa muhimu.
What?
Sasa ukifika wakati mtaelewa maana yake. Siwezi kuzungumzia kwa sababu.
Okay, sawa. Kwa maisha ambayo Irene umekuwa ukionyesha kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaamini kabisa wewe bana tayari umeshafika level fulani hivi ya kipato kikubwa sana. Wakiona leo umepata ubalozi kama kubwa duka, ni duka sawa, ni kubwa la international, hadhi ya kimataifa, lakini wakikuona wewe unaona kama vile ungependeza zaidi kama ungekuwa labda ni owner wa biashara kama hii. Plani zako ziko vipi? Tumeona kumekuwa kuna uchache wa wasanii kuinvest kwenye biashara zao, wanakuwa mabalozi alafu baadaye hawatuoni katika biashara zako. Wewe mwenyewe umeshawahi kutangaza ujio wa ni kama sijui ni mkwanja, sijui nini za nini kope, yes, lakini hatujaona implementation ambayo labda pengine wangeona kutoka kwako kama vile mastaa wengine wakubwa ambao wapo duniani.
Okay, kwanza niseme mimi ni msanii, mimi ni mfanyabiashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, nina kope, nina mafuta yangu na bado nitakuja kuyazindua very soon, ndo nitakuwa na lakini haizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi nifanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yani sio bilionea, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Basi kama nipo Bakhresa angeacha kuuza nanili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndio unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndio vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini sifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela, nakushauri leo usiache, fanya.
Sawa, pengine kwa ukubwa wa Irene pia tunaamini maisha yako ambayo unaishi ni maisha expensive sana. Kati ya mastaa wa kike ambao wanaishi maisha expensive Tanzania, basi wewe upo pale katika top 5. Pengine tunaweza tukasema tumekufahamu sana kupitia filamu, ambapo sasa hivi hatukuoni mara kwa mara. Kuna biashara zote ambazo Irene anazifanya ziko secret, na kwa nini pia kama ziko umezificha, kwa nini imekuwa ni ngumu kuziexpose hizo biashara ambazo pengine tunaweza ka reflect kwamba biashara hizo zinakufanya wewe uishi maisha ambayo unaishi sasa?
Mi naishi maisha yangu, sijui kama ni expensive au sio expensive. Wewe ndo unaona kama hivi umeniambia ndo najua mimi mwenyewe kumbe naishi maisha expensive, hata sijui.
Ah, wewe mwenyewe hujui?
Na sijui, mimi naona tu naishi navyopenda. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimesha post sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninafanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo.
Turudi hapo kwenye 6 Big Six Drama Queens. Tunafahamu kwamba Irene una mahusiano yako ambayo ni private, lakini pia yupo Elizabeth Michael, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, na tunafahamu kwamba Lulu pekee ndo mwenye ndoa kwenye kundi lenu. Labda umewahi kukaa na Kajala na kumshauri labda kuingia kwenye
I'm sorry, rudia swali yani.
kwenye Six Dadas au Drama Queens. Upo wewe, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, yupo Jackie Wolper, na wote wana mahusiano private. Lakini kuna watu ambao pia stori zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kwenye Ndoa labda wapite Liz Payless Wedding kwa ajili ya kuchukua magauni na suti.
Ni lazima subiri. Lazima niwashauri sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, uliwahi kumshauri chochote?
Kumshauri nani?
Kajala kumrejesha katika Harmonize.
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public?
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa Watanzania.
Lakini una mahusiano.
Kama unavyoniona na najiandaa na mambo ya wedding, ni mahusiano mazito.
Liz,
Hizi playlist.
ni Liz, mimi natamani nimuulize swali kabla haja explain hivi vyote kwa ukubwa. By the way, mrembo, hongera.
Hapo ati kucheka.
Hongera sana na hongera pia kwa Irene kwa hiki ambacho kimejitokeza na ubalozi wote.
Wewe ndo unacheka.
Swala ambalo nilitamani kuliuliza, kuna dada zetu wengine ambao hawako hapa lakini pia hawajafanikiwa kuingia kwenye level ya mrembo wetu Irene, na wangetamani pia kuwa sehemu ya watu ambao wanatimiza ndoto zao za kufunga ndoa. Bei zako zimekaa vipi na unawezaje pia kuwasaidia wale watu ambao wangetamani kuja hapa kwa ajili ya kufungisha lakini kutimiza ndoto zao? Kabla hujalijibu, naomba swali lirudi kwa Irene. In addition ya swali ambalo alikuwa ameliuliza brother pale chini. Irene, umekuwa ni icon na ni icon sio tu kwa watu ambao wako kwenye tasnia, bali ni icon kwa watu ambao pia wako nje ya tasnia. Miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuongelewa ilikuwa ni ndoa ambayo alikuwa anaizungumzia ya Konde ama Hamo pamoja na Kajala, na Garabia alishawahi kuizungumzia pia kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuifanya ifungwe ile ndoa. Natamani kufahamu ni ofa gani kwa mtu ambaye atapitia kupitia wewe, I mean atakuja kupitia wewe kwa ajili ya kupata hizi gauni, atapata ofa gani, especially tukianza na Kajala? Ni ofa gani ambayo utaidedicate kwake na wengine ambao watapata kupitia wewe?
Sasa hapo ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6.
Okay.
Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inapoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Payless Wedding Mall.
Oh, wow. That's good. Na wengine nje ya Kajala?
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia, mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Hebu tuirudie hiyo.
Sasa utajuaje huyo mtu kwamba anahitaji?
Ngoja tuirudie hiyo kidogo kwa msisitizo.
Sawa.
Yeah, okay, so
Lazima awe star tu au hata
No, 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 no star.
not a star.
Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
Okay.
Vigezo ni nini? Kwa sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course, miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani nini, kujigharamia mavazi. Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
kujigharamikia. Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Back to Liz, the same question. Liz, kwa upande wako wewe, kwa ambacho amekisema, amesema itakuwa ni offer kwa watu wa design hiyo. Nilikuwa nimekuuliza the same question. Unawasaidiaje urembo wetu dada zetu ambao wako pia mtaani na they don't have that cash lakini wanatamani kuwa sehemu ya Liz?
Kwanza kabisa ni kabla sijajibu swali, napenda
Sikiliza nikwambie, mimi nimalize.
Maliza kwanza.
Niondoke. Aje bosi wangu amalize. Kuliko kufanya hivyo.
Labda utie pia neno kwa Nandy by the way, anakaribia kufunga ndoa na Billnass.
Nandy soon anafunga ndoa.
Ah, okay, Nandy kweli ndoa.
Mkaribishe.
Enda
Inabidi aje tena.
Hapo hapo sisi
kuanguka.
Swali la mwisho.
Okay, na ningependa kufahamu mimi, let's say labda natarajia kufunga ndoa, lakini mimi utajuaje kama sina uwezo wa kujigharamia lakini ninahitaji msaada? Utatumia vigezo gani hasa kuweza kujua kwamba huyu hana uwezo wa kuweza kujigharamia harusi yake, wewe uweze kuparticipate 100%?
Tutajua kwa sababu kama nimesema hivyo nitatoa ofa, mtu atakuja, atajieleza. Tutajua tu, hamna kitu kinajificha kwa mtu ambaye hana uwezo wa kujigharamia. Yaani viko wazi, vinajulikana. Kwa sababu huyo mtu si yupo, ana watu, ana ndugu, tutajua.
Sasa atakufikia vipi? Mfano kama
Atafika hapa Liz mbele
nimekuja nataka kumwona Irene Uwoya, sina uwezo wa kujigharamia.
Atasema si nimeshatoa ofa, kwa hiyo atanipigia simu. Ukija hapa umenipata, naomba nikusaidie.
Yeah, zaidi ya 10 labda.
Hapana, nimesema mmoja, kwa hiyo nitachagua.
Irene, mimi na swali langu la mwisho nahisi linaweza kawa la mwisho kwa waandishi wote.
Usiniue.
Kwenye peji yako ya Instagram ulipost hivi, yaani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya na wao. Juma aka comment akawa ameonyesha alama ya kupiga makofi. Kinamna fulani hivi inawezekana lile neno likawa kama limemgusa Kajala kutokana na yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliombwa msamaha na Harmonize akarudi kwake.
Hapana, hapana. Mimi kwanza kitu ambacho natakiwa ujue, chochote ninachokiandika kwenye page yangu hakihusiani na mtu yoyote. Kinahusiana na maisha yangu au kufundisha watu kwa njia moja au nyingine, na hakihusiani na Kajala kwa namna yoyote ile. Kama nilivyokuambia, mahusiano ya mtu mimi sipendi kuyaingilia. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kile ambacho anataka. Yeye kurudi kwa Harmonize, me I'm very okay, na nimesema as long as she's happy I'm behind her, me I'm supporting her, kwa sababu hiyo ni furaha yake. Hata mimi ningekuwa na furaha yangu angenisupport, kwa sababu hayo ni maisha ya mtu ya mapenzi, huwezi kuingilia. Mwisho wa siku yeye ndo anaenda kuishi na Harmonize, hamna mtoto anaenda kuishi naye. Kwa hiyo yeye ndo anajua kipi ni bora kwake. Kwa hiyo ujumbe sikumpa yeye. Juma kama alicomment pale afu sikuona. Juma si unamjua Juma mambo mengi.
Juma si upo hapa?
Katoka, kaenda nje.
Okay, mimi nataka niongezee pia Mei 13 uliweza kuandika caption ambayo inasema Mungu wabariki wanaokuchukia ili waweze kuona mafanikio yako pia. Ulikuwa unamaanisha nini ile caption?
Kwenye maisha ya tunayoishi sisi binadamu kuna mambo mengi. Kila mtu, yaani huwezi kupendwa na kila mtu. Lazima kuna watu ambao wanakuchukia, hata wewe, hata sisi wote tulikuwa. Kuna watu wanakupenda lakini kuna watu wanakuchukia. Sasa sisi ambao tumelelewa kwenye mazingira ya kidini, tunasali, tunafundishwa kwamba usimchukie adui yako, muombee mema. Kwa sababu unapomwombea adui yako mema, wewe ndo unazidi kufanikiwa. Na adui yako unatakiwa umuombee maisha marefu, kwa sababu akifa haraka hatoshuhudia mafanikio yako. Inabidi umuombee aishi sana ili aendelee kukuona. Then moyo wake unaweza ukaguswa akabadilika, na akibadilika akiwa mtu mzuri, wewe una thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo nilichomaanisha.